Kumekuwa na maneno ya chini chini yakidai kuwa Azam FC mmeliandikia barua shirikisho la mpira wa miguu kupinga usajili wa Yanga kwa mchezaji Abubakari Nizari Othman, mkidai ni mchezaji wenu na ana mkataba mpaka 2026 na alikuwa JKU kwa mkopo. Labda hili lina ukweli wowote, Zaka Zakazi?
Yaani kweli, na mkataba wake sio 2026, ni hadi 2027.
Okay.
Alisaini mkataba tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2024, mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo ni hadi 2027. Ni mchezaji wetu halali kabisa, amekuwa na sisi, tulimpeleka JKU kwa mkopo kwa muda mfupi, mkopo umekwisha, alipaswa kurudi kwenye klabu yake, lakini tunakuja kushangaa ametangazwa na Yanga. Kwa hiyo tumepeleka malalamiko TFF ili sasa kama mamlaka za mpira ziweze kushughulikia hili. Kama itahitaji ushahidi tutapeleka wa kwetu na wengine wapeleke wa kwao, alafu tuone nini kinatokea.
Labda mlishawahi kumwarifu mchezaji mwenyewe au klabu ya JKU kuhusu mkataba wake kabla ya hatua hii kufika TFF?
Mchezaji tunamwarifu nini? Sisi tunalalamikia Yanga kumtambulisha mchezaji wetu na ndio tunapeleka TFF. Ila JKU tuliwasiliana nao kuwauliza, nyinyi mmehusika lolote kwenye issue? Wakasema hapana, sisi baada ya muda wetu kumaliza tukampa barua yeye arudishe, kwa maana kwamba tunashukuru kwa huduma yake, arudi kwanza kwenye klabu yake, na kwa taarifa zingine zote za kwa amesaini sisi hatuhusiki nazo, na tuko tayari kutoa ushirikiano na nyinyi pale mtakapohitaji.